Mimi ni mwanafunzi wa mchepuo wa kompyuta, yani ICS. Katika shule yetu ICS tunafundishwa vitu mbalimbali ikiwemo kutengeneza tovuti, mambo ya video production na kudesign vitu tofauti tofauti, kwa mfano logo. Lakini leo ndugu watazamaji, nimewaletea kudesign tovuti au kutengeneza tovuti. Kikawaida tovuti inatengenezwa na lugha mbalimbali za kompyuta ikiwemo HTML, CSS na JavaScript, ambayo HTML kazi yake ni kuweka muundo wa tovuti, CSS kazi yake ni kuidesign au kuipa muonekano tofauti iwe inaonekana vizuri, na JavaScript kazi yake ni motion au mwenendo wa tovuti inavyotakiwa kuja. Sasa tovuti ya leo ambayo tumeitengeneza inatumia lugha mbili za kompyuta ambayo ni HTML na CSS. Hizi ni kodi mbalimbali ambazo zimeandikwa kutumia software Notepad++, lakini pia kuna software nyingine inaitwa Visual Studio ambayo inaweza kutumika kutengeneza codes kama hizi na kupata tovuti safi kabisa. Zipo kodi 530 ikiwemo kodi 159 za HTML na zilizobakia zote ni kodi za CSS. Na kwa kuandika hizi kodi zote, huu ndio muonekano wetu wa tovuti kwa hizi kodi zote 500 tulizoandika. Peji ya kwanza hii ya home ambayo inaeleza tovuti inahusu nini au aliyetengeneza tovuti kama mnavyoweza kujionea. Kuna peji ya pili about, hii ni kuhusu aliyetengeneza tovuti hii yukoje, kazi yake anafanyaje fanyaje kama mnavyoweza kujionea hapa. Kuna gallery, project tofauti tofauti ambayo mtengenezaji wa tovuti hii anaweza kufanya na project ambazo alishawahi kuzifanya. Mfano project hii hapa kama mnavyoweza kuiona.
It's your boy Bravo. Stop scrolling, check out this web development I just found and building it. I started with a clean HTML structure and lay down to the foundation and schematic elements. As you can see,
Hizo ni karibia kodi 1000 ambazo ziliweza kuandika kutumia software ya Visual Studio kama mnavyoweza kujionea. Na kwa kuandika kodi zote zilikuja ikatengeneza kitu kama hichi.
HTML code. Now this is the output.
Ukitoa uwezo wa web development, pia nina uwezo wa kutengeneza vitu vingine mbalimbali ikiwemo architectural designing kama mnavyoweza kuona kwenye hii website ambazo nimetengeneza. Kwenye gallery utaona mansion tofauti tofauti ambazo nishawahi kuzitengeneza kwa kuchora ramani zake kutumia kompyuta, software ambayo inaitwa ArchiCAD, na kuziweka realistic kutumia cardboard. Pia ni mzuri katika mambo ya graphics designing, kutengeneza logos, poster na vitu vingine kama hivyo. Na pia ni mzuri sana katika web development kama hii project ambazo nimeweza kuionyesha hapa na hii video ambayo imeweza kuonekana hapa. Section ya mwisho ni section ya contact, ambayo hapa hizi ni kodi zilizoandikwa kwenye contact form kama ambazo unaweza kuona hapa. Ni kodi tofauti tofauti ambazo zimeweza kuzalisha kitu kama hichi. Hapa mtu yoyote ambaye amepitia kwenye hii website anaweza akaandika maoni yake. Kwanza aweke email address yake, jina lake na kitu ambacho anataka kusema. Pia kuna tofauti au kuna taarifa mbalimbali za aliyetengeneza website hii na jinsi ya kumfikia. Website hii imechukua takribani siku kama 3 kuweza kuifanikisha na kuitengeneza kama ilivyo, lakini tovuti kubwa zinaweza zikachukua muda hata wa mwezi mmoja au wiki 3 kuweza kuzitengeneza kama tovuti za makampuni na vitu vingine kama hivyo. Katika shule yetu hii ya New Era Montessori Secondary School, vitu kama hivi ni kawaida, sisi wanafunzi tunafundishwa. Mzazi, walezi na waasa sana, usimnyime mwanao kama ana kipaji cha kufanya kitu fulani, mwezeshe. Huwezi jua baadaye inaweza ikamsaidia katika hali gani, kwa sababu kuna maisha baada ya kumaliza form 4. Asanteni sana.